Mambo hapa, sorry, unaweza jua mahali Koyango iko?
Poa. Walai mi hata ni mpita njia huku sikujui.
Wewe ni?
Mi ni mpita tu sijui.
Oh,
Si ungeuliza pale stage.
wameniambia iko upande huko juu. Niliambiwa kule karibu na nini pale, sijui inaitwaje, Korando.
Eh?
Mm.
Ah, basi mimi ukitaka kujua.
Mm.
Simamisha watu wa
Wewe unafika pande gani?
Mimi naenda Busia.
Unaenda Busia. Umesema watu wa malori wanachukua pesa ngapi hadi hapo hapo nini town?
Sijui.
Mm.
Jana hakuna yenye ilisimama.
Mm. Sasa kitambo utoke Nakuru, hujapanda gari yoyote?
Ai, kutoka Nakuru nilipanda lori.
Mm.
Akaniacha Kericho.
Ikakuacha Kericho.
Alikuwa anapeleka nini? Mchele Kericho.
Mm. So kutoka Kericho na ulilala wapi?
Si nimekuja nikitembea.
Usiku?
Nimekuja nikitembea.
Hujalala?
Hakuna kwenye nimelala. Isipokuwa huko chini nimelala kwa nyasi.
Mm.
Hiyo venye aliamka akatoa socks akatupa, hata sijui zilienda aje.
So usiku mzima umekuwa kutembea tu.
Eh. Ah ah, kwani unasema vitu mbaya.
Na leo saa hii pia muda umeenda.
Saa ngapi? Saa 9.
Muda umeenda ni saa 8. Umesema namba ya nani haingii?
Namba brother yangu jana ilikuwa mteja.
Mm.
Kutoka juzi, sasa sijui. Na simu yangu.
Umekuwa ukimpigia.
Eh. Kizu.
Na leo umemjaribu?
Simu yangu ilizima usiku nikiwakisha tochi.
Mm.
La sijamjaribu.
Leo hujampigia? Oh,
Ati?
nikupe simu mjaribu.
Sawa.
07.
6882.
Hebu sikia kama ikiingia uongee na yeye.
Imekatika.
Ni mteja tu.
Bado ni mteja.
Mm. Ni mteja. Na hujui namba ya yeyote sasa nyumbani?
Enye nilikuwa najua inasemanga not in service. Ya bibi yake.
Ya bibi yake?
Aliniambia hiyo ilipotea na simu.
Mm.
Na hata ilikuwa ya Airtel, akaniambia atanunua ingine.
Na namba ya baba?
Baba hayuko.
Hata mama?
Mama aliniacha nikiwa mdogo, miaka 3 mimi.
Mm. Na mzee ama mzee hayuko?
Ay, siwezi kwambia kwenye yako.
Mm.
Nikuangushe.
Baba mtoto alitoroka?
Ah, mimi nilitoka kwao nikiwa na mimba ya huyu.
Mm.
Akaniambia nichague option mbili. Aidha nitoe ama nirudi.
Mm.
Mimi nikasema sirudi na sitoi. Hakuna option unachagua kati ya hizo mbili.
Mm.
Na hivyo na akaniambia kama nitaamua kulea hiyo mimba nisiwahi nisumbua na simu.
Alikwambiaje?
Kama nitaamua kulea mimba nisiwahi nitafuta.
Mm. Mm. Kwani haikuwa yake
Silikuwa nataka nirudi kwake.
baada ya kupata mtoto?
Nilikuwa hata nizae, wakati nitoka sikuwa najua. Kakaa miezi 2 ndio nikajigundua niko na mimba yake.
Mm. Mm. So umekuwa ukilea mtoto peke yako tu?
Eh.
Oh. Na sasa vile ulitoka Nakuru, hii jamaa alikupea notice ya kutoka kwa nyumba ama ulirudi tu kapata imefungwa?
Alikuja tu mwenye hizo plot anakuanga ni askari wa forest.
Mm.
Hiyo forest ya Londiani. Sasa alikuja tu akatuambia mwenye plot amesema kama hujalipa miezi 2 nyumba ifungwe.
Mm. Oh.
Tukajaribu kwenda kuripoti, wakatuambia kama ni wa forest, polisi wafanye hiyo kesi.
Ati kama ni polisi wa forest mwenye nini au hawafanyi hiyo kesi?
Polisi walisema wafanyi kesi, tutafute maaskari wa forest.
Mm. Mm. Na sasa vitu zako zilibaki kwa nyumba?
Eh.
Ukipata hiyo umesema ni miezi 2.
Eh.
So ukipata hiyo 18, ni 1800 ama 16?
18.
1800.
Unampelekea. Na kibarua iko aje hapo?
Si mbaya, lakini sasa penye mvua imekuwa inanyesha, unajua kwa imekuwa inanyesha ya asubuhi. Hakuna penye ndaenda kwa mvua ya asubuhi na huyu.
Umefikiria labda kutafuta kazi nyingine ama hiyo ndo sasa unajua?
Nafikiria kufanya ingine, but biashara, si kazi ya kuajiriwa.
Biashara. Biashara aina gani?
Kuuza nguo za mtumba ama viatu.
Hapo hapo Nakuru ama popote?
Any place penye naweza jiweka.
Hiyo pesa ngapi inaanza hiyo?
Nilikuwa nafikiria nianze na 10,000 ama kutoka 7,000 hapo. Nitembee Nairobi mimi mwenyewe. Naenda Nairobi na
Na umewahi uza labda hiyo mtumba ama hizo viatu
nilikuwa nauza viatu.
kitambo? Ulikuwa unachukua Nairobi ama wapi?
Ah, nilikuwa nauzia tu Nakuru.
Yako ama ya mtu?
Eh?
Ilikuwa ni yako ama na ya mtu?
Yangu.
Oh. Na sasa mpango iko aje? Unaenda nyumbani alafu?
Sasa naenda home. Kama brother yangu ako na pesa immediately anipatie nirudi. Kama niambia ngoja tutafute pesa sawa. Akiniambia nitalipa nyumba uchukue vitu zako urudi. Sawa. Akiniambia enda lipa na uniambie tarehe za kulipa nyumba nikuwe nakusaidia nusu natoa nusu. Itategemea venye atasema.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye anafanya biashara tu. Lakini ya kulima tu. Analima njugu na muhogo kwa wingi.
Wanalima njugu na muhogo. Hata msimu huu, hiyo ndo biashara yake. Wanapeleka kwa masoko. Oh. Hapo Busia. Hata saizi unapanga tu labda unapumzika tena unaanza mwendo.
Tena nianze.
Sasa kufika utafika lini?
Eh? Siku zote nitafika gari zikikataa kusimama.
Unaweza wauliza ni ngapi?
Sasa shida ni kuuliza wale wa stage ama lori.
Wale hata lori bora ile inaenda huko direct.
Wale wa stage sioni kama wanaenda direct. Au maybe wafike Luanda. Kutoka sasa Luanda tuende tuchukue ingine. Basi
Unaweza nisaidia namba nikuwekee kitu kidogo. Ukunywe hata maziwa
01.
kidogo tu.
Hebu zima. Mzee dudu. Dudu. Dudu.
01
01 19
19
47.
47. Jina gani?
Sheila.
Sasa umesema saizi huwezi fanya kibarua ya mtu Lumasia.
Yeah.
Ushapata?
Simu imezima.
Oh, umesema ulitumia kwa torch usiku. Oh, hujaichaji?
Sijaona hapo mahali pa kuchaji. Akima.
Naona waulize ile nauli itakuwa ngapi? Tuone vile, sababu unajua kama jana usiku ulitembea na mtoto usiku kucha, leo mchana tena, usiku tena utatembea, na labda kunaweza nyesha, huwezi jua dalili. Boss ni aje? Unafika wapi?
Bungoma.
Oh, huyu madam anaenda Busia.
Busia. Ah, mimi naenda Bungoma.
Hakuna vile unaweza mu connect pale?
Kama kuna kukubaliana mpaka Luanda nimeconnect ni sawa.
Okay.
Nafika Luanda nampatia gari ya kwenda Busia.
Na inakuwa ngapi Busia?
Eh.
Kutoka mpaka Busia ni shilingi 500.
500.
Kutoka pale mpaka Busia ni shilingi 350. Mimi nitakuwa nimechukua 150. Namlipia pale 350 anaenda mpaka Busia town.
So atafika safe.
Atafika safe. Ako na mzigo?
Ana mzigo, ni mtoto tu.
Kuja ingia kwa gari. Ngoja kidogo hiyo ngoja juu. Sawa. Haya, ingia.
Umesema 5 eh?
Eh.
Sawa.
Sawa.
Mfikishe salama bana.
Si anajua penye anaenda mwenyewe.
Anajua nyumbani.
Sawa.
Haya, sawa.
Twende, twende, twende.
Haya.